Of course mimi naitwa Ali, siku hizi naitwa Bin Laden. Karibu kwenye exclusive interview na Mzaramo. Mzaramo, mambo vipi?
Ah, poa, shwari.
Kwema?
Mambo yanasemaje?
Bwana Mzaramo, leo nimekuona ukilisakata, si tu unaongea kumbe hadi mguuni mambo yapo.
Mambo yapo.
Naona kabisa kitambi lakini
Dakika 90 si umeona nimezimaliza? Sasa hichi kitambi unafiki.
Inabidi kuna timu nasikia nasajili wazee. Wewe unaweza ukapata riziki yako pale.
Inayosajili wazee inategemea mimi jezi gani navaa. Yani mimi tunagombana kwenye jezi. Ukinipa jezi ya rangi ya ngogwe au kisamvu mimi hiyo sivai.
Lakini jezi nyingine unaweza ukavaa.
Timu nyingine naweza kuvaa. Lakini mapenzi yangu yapo sehemu.
Au vipi? Bwana Mzaramo, Misri huko mambo nasikia kuna muda kwa mazuri, kuna muda kwa mabaya, mnafungua mbili, mara mmecheza na under 20. Una comment gani?
Kule ndio kwenye majaribio, kwa sababu kucheza sio mashindano. Unaweza kucheza mashindano na mtu ukamfunga. Umeona eh? Kwa hiyo mnakwenda mnafanya majaribio na kocha anaangalia huyu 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 huyu, lakini unaweza ukawa unaocheza nao wako kitimu kabisa. Sisi sasa hivi hatupo kitimu kwa sababu kocha mpya yupo, anaangalia vipi timu iwe kitimu. Kwa hiyo huyu huyu unaingiza huyu kidogo ana lolote, huyu kidogo, ndio inavyokuwa. Kwa hiyo ina maana hiyo wala isitu nani kufunga kushinda, inatakiwa tuje labda Simba Day tushapata kikosi ndo tufungwe tutaongea, lakini huko inatokea hiyo. Sina sisi tunashinda. Unaona wanaoingia sasa under 20 wa huko unadhania wabaya. Unajiuliza tu hao ndugu zetu watacheza na nani? Au DTB watacheza na Transcamp.
Pamoja na Trust Camp.
Ndio hayo majaribio. Alafu unakuja kwenye ligi baadaye watalalama ujue. Fanya majaribio. Unajua ukiishiwa mzigo umeenda kwa Aziz Ki. Na Aziz Ki unajua akusajili kwanza, yani akusaini mpaka mzigo wake wote umekwisha. Wewe unakumbuka Aziz Ki alikuwa akatambulishwa wapi mara ya kwanza? Arusha, sio? Walisema wataenda naye kumtambulisha Arusha. Akutambulishwa. Wakasema tunamtambulisha hapa kwenye mkutano. Akutambulishwa. Mzigo ule akaambia sisi tunakujueni nyie mlivyo. Kama chuma ulete. Si acha hiyo, leteni mzigo hivyo. Mzigo umetoka hiyo. Sasa na wale mzigo ushatoka, waende Uturuki unafanya mchezo nini? Wakaweke kambi kule na jamaa alichokitaka kashapata. Aende kufanya nini? Mwisho wa siku
Na kumbe kuna kitu alikuwa
kashapata. Si umeona? Mwekezaji yeye ndio mwenye kauli.
Ndio mwekezaji hapo ndo rais.
Yeye ndio rais. Sasa atoe nini tena? Wacheze wenyewe sasa. Yeye kashapigana huko nyuma, kashafanikisha. Hata yale mambo ya bahasha sasa hivi naona kidogo itapungua.
Mzaramo, wewe sababu tokea mwaka jana unaangalia bahasha tunapitishwa watu wacheze mpira wa kweli. Bwana watu wanasajili hapo unasema bahasha Mzaramo.
Kusajili lazima unasajili, lakini unasajili nani anaua kitu? Unaona usajili wa Simba, unasajili alafu nchi ile yao anayotoka mchezaji wanashangaa, bwana kwa nini kaenda Tanzania? Kwa nini asiende Ulaya? Umeona? Kwa ajili ya yule mchezaji. Sakho leo watu wanapigania kwa nini asicheze Ulaya, anacheza Simba. Umeona? Kwa hiyo sisi ndio tunachagua. Ujue yule Sakho sasa hivi anapokuja Sakho kashaanza kashawiva. Unajua unavyokuja unaweza kuwa bado alcohol ya hali ya hewa na nini na nini. Sakho kafunga kanani ukawiva. Na kuiva kwake utaona hizi mechi za mwisho ulikuwa unaona anafunga magoli gani. Anachopoka anatoka ile alafu anampa mtu nishikie nipe tena. Anaingia nayo kwenye 18 anafunga. Kafunga yale magoli zaidi ya matatu ya aina ile ile. Mechi mfululizo mfululizo. Sasa unategemea nini mwakani? Mwakani itakuwa balaa hiyo.
Bwana Mzaramo, watu wametambulisha jezi. Wamesema ni jezi bora ambazo hata mtu gani atambulishe jezi haiwezi kuzidi jezi yao kwa quality, muonekano na hata ubora ndani yake.
Ukisema jezi unajua hawa ndugu zetu sometimes wanafanywa kama mazwazwa. Unajua sisi tulikuwa na jezi ambazo mdhamini kidogo kapita. Wakasema sijui mikolokolo mikolokolo. Sasa ile minini? Maana nijiulize ile minini? Hii mitandabui minini? Ina maana ni ujinga tu. Kwa hiyo ina maana ile unasemaje? Kwa hiyo hamna jezi mule. Wanawasumbua tu, hamna jezi.
Hata ya kijani.
Jezi ile utajindikaje jina huko? Ina maana wale waliowaweka unawafuta jina utaandikaje nyuma? Na imejaa migorofa sijui minini, vijumba vya udongo, kilima cha kwa Mpalange kimejaa, kila kitu kimejaa. Unaandikaje jina? Haya tunaenda kimataifa. Wakitaka kubadilisha mdhamini wa kale wanawekaje pale? Umeona? Kwa hiyo ina maana wanachokifanya ndio yale yale ambayo wasiokitaka.
Si wataka kwenye nyeusi.
Sawa, haina shida. Wao washatambulisha zao, sisi tutatoa uzi uliotulia. Tunasubiria na sisi tutoe uliotulia. Huo wa kwao wameutambulisha, lakini washabiki wao hao hao wanaubeza. Wao hao wanaubeza.
Hao wenyewe.
Washatoa wao hao wanaubeza. Lakini sisi wetu tutakaotoa utaona mashabiki wote wanaitika. Sasa hivi unaona dimbwi na niu. Jezi ya Simba ikitoka wiki nzima inakuwa kama vita. Imetulia sasa hivi, ile pale zimeanikwa pale. Hamna wanunuaji. Washamaliza wale wa mwanzo mwanzo tu wamekaa jezi zenyewe za ovyo. Hawanunui. Lakini ukiona za Simba wiki nzima shida, watu wanang'oa na meno kugombea uzi. Ukiweka utafikiri umeweka dhahabu alafu unauza bei rahisi. Watu wanang'amua wanachukua tu.
MZARAMO anasema kuweka magorofa ni kuonyesha Utanzania, Dar es Salaam na baadhi ya vivutio ambavyo kama Ikulu, Mwalimu Nyerere na vitu vingine.
Sawa sawa, ukiweka vivutio kwa wao. Sisi tukimweka mdhamini wanasemaje? Mtu anatupa hela mdhamini ndio tunamuweka, unasemaje?
Makorokoro.
Sasa yale manini hayo magorofa sijui nani yuko Kavirondo pale na bunduki yake, umeona? Umekaa ujue katika ile ramani hata jengo la Simba lipo, lakini kwa kuwa wameona tukiingia huku, kwa sababu ukiweka jengo la Simba pale lina rangi rangi, lazima utie wekundu na weupe. Hapa Sunderland, hapa Lampard. Majengo yamependeza kabisa. Kwa hiyo lazima utie vitu pale. Sasa kama hujatia ile vitu, walitakiwa kuweka hapo tu pale chini wekundu wekundu, waonyeshe kwamba huu ndo mtaa wa Msimbazi na ili jengo lao.
Kwa hiyo umepigwa na kitu kizito kichwani.
Kikubwa tena kimewaumiza, kimewagaraguza mpaka chini. Tunawasubiria tu tarehe 13.
Designer akasema vipi, jezi zinatakiwa kwanza zipewe muda alafu baadaye watu watazizoea na watu wataziona nzuri.
Kitu kizuri kila mtu anakiona, hata gari ukiona huwezi kusema ipewe muda. Kitu kizuri ukikiweka tu kizuri, watu wanatakiwa wakigombee. Sasa kipewe muda ukizoee tena vipi, kinakupwaya, unasubiri unenepe kiwe sawa? Haiwezekani. Kitu kizuri ukiweka tu watu wakigombee. Yaani hamna mtu anayouza biashara yoyote ikawa mbaya waseme watu wazoee, hapana. Ukiuza biashara yoyote lazima iwe nzuri ili watu wagombanie iishe.
MZARAMO, niseme asante kwa timu yako.
Bana, asante sana, nashukuru.